Semaji, habari yako?
Bana, safi kabisa.
Safi, uko vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Wiki imeanzaje kwako?
Wiki imeanza vizuri kwa sababu sisi ni vinara wa ligi kuu ya NBC, lakini vile vile ni vinara wa ligi kuu ya wanawake. Kwa hiyo unapokuwa on top, mambo yako yanakuwa mazuri tu kila siku. Yaani unapata fresh air ukiwa juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro kwenye ligi zote kubwa za nchi. Kwenye NBC tuko juu, kwenye ligi ya wanawake tuko juu. Kwa hiyo wiki imeanza vizuri na tutaendelea kuwa vizuri kwa sababu tumeikamata nchi.
Kileleni kuna baridi kali?
Kuna baridi kali vibaya mno, na ukikaa kileleni mtandao hausumbui kwa sababu unakuwa uko karibu na minara.
Pengine ndio maana sasa hivi jua linaanza kuchomoza mapema sana eh?
Yaani ukiamka saa 11 unakuta kweupe. Sisi tunaokaa juu ndo tunafahamu mabadiliko hayo ya hali ya hewa.
Sawa semaji, turudi kwenye maandalizi ya timu. Taarifa kiujumla zote zinazohusiana na timu tayari imesharejea katika uwanja wa mazoezi na taarifa nyingine zote zikoje?
Ya tumerejea hii leo siku ya Jumatatu tarehe 11 katika uwanja wa mazoezi wa Mo Simba Arena pale Bunju kwa ajili ya kuanza na kuendelea na program ya mazoezi kuelekea mchezo wetu wa kwanza wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Bravos do Maquis ya pale Angola. Maandalizi yanaanza rasmi hii leo kutafuta siku 9 za maandalizi bab kubwa, tukiwa na wachezaji wetu wote ambao hawapo kwenye majukumu ya timu za taifa, wote tuko nao tukiendelea na programu ya mazoezi. Tunakosa nyota kadhaa ambao wapo kwenye timu za taifa, lakini wale wengine wote ambao hawana commitment hiyo wako Mbweni, wako Mo Simba Arena pale Bunju, wakiendelea ama tukiendelea na programu ya mazoezi. Mchezo wetu dhidi ya Bravos do Maquis ni mchezo muhimu sana, na ni muhimu kwa sababu tunahitaji kuanza na ushindi katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, na ndio maana unaona tumeingia kambini mapema, tumeingia mazoezini mapema kujiandaa na mchezo huo dhidi ya Bravos do Maquis.
Tumezoea kuona kuelekea kwenye michezo hii mikubwa ya CAF mtaani nchi nzima, watu waliokuwa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania wanafahamu nini ambacho kinafuata mbele, kwa maana kuingia mtaa kwa mtaa, kupiga hamasa ya kutosha, watu wanunue tiketi na mambo mengine pia yaweze kufika kwa jamii. Kuelekea kwenye huu mchezo kuna lolote ambalo litafanyika kuelekea haswa kwenye hilo eneo?
Hatuwezi kuacha hata kidogo hamasa, na ratiba kamili ya hamasa tutaizindua kuanzia tarehe 20 ya mwezi huu wa 11. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea na mipango mingine ya ndani, lakini kuanzia tarehe 20 tutaanza rasmi mipango ya hamasa ya kispika ya kupita mtaa kwa mtaa kwa ajili ya kualika na kuwaita wanasimba katika mchezo wetu. Tunachokihitaji tarehe 27 siku ya mchezo ni mashabiki wa Simba kuja kwa wingi, kwa sababu mpinzani tunayecheza naye tunaamini kabisa hajawahi kupata kashikashi za nje ya uwanja, hajawahi kupata kashikashi za mashabiki. Angola football yao haiko kubwa kiwango hicho kusema kwamba wachezaji wao wamezoea pressure za mashabiki. Kwa hiyo kuelekea mchezo wetu huo tunataka kuwa na nguvu kubwa ya mashabiki ambayo itakuwa chachu ya timu kupata matokeo. Tutawaalika mashabiki waje wengi uwanjani, lakini tutatengeneza mifumo rasmi ya kushangilia ambayo itawavuruga wapinzani wetu kuhakikisha kwamba wanachanganyikiwa na mnyama anafanya alichokusudia kufanya.
Sawa semaji, siku mbili hizi kumekuwa na vurugu vurugu kwenye mitandao ya kijamii na taarifa zimekuwa nyingi tofauti tofauti, watu wakifika mbali wakiangalia ratiba ya ligi na ratiba ya michuano mingine pia kuhusiana na uwanja wa KMC Complex ambao sisi tunautumia kama uwanja wetu wa nyumbani. Kuna mgeni mwingine amekuja katika huo uwanja. Taarifa nzima kuhusiana na hiko ambacho kimetokea, uongozi umekwambia nini uweze kuwafikishia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba?
Swali zuri Toby, na of course Kumekuwa na huo mkanganyiko na hata baadhi ya mashabiki wetu wa Simba na wenyewe wamepata sintofahamu. Lakini kwanza nichukue nafasi hii kuwakumbusha mashabiki wa mpira na mashabiki wa Simba kwa ujumla ya kwamba sisi na wapinzani wetu miaka yote tangu vilabu hivi vimeanzishwa tumekuwa tukishare viwanja, tumekuwa tukitumia uwanja mmoja wa mechi. Tumefanya hivyo kwa miaka mingi sana katika uwanja wa Taifa ambao sasa hivi ni uwanja Uhuru ama maarufu Shamba la Bibi. Tumetumia kwa pamoja uwanja huo kwa miaka mingi na kwa miaka yote. Baadaye tukahamia uwanja wa Taifa ambao ni Benjamin Mkapa, tukatumia uwanja huo wote kwa pamoja kwa kipindi cha muda mrefu. Baadaye tukahamia uwanja wa Azam Complex tukatumia kwa pamoja. Na sasa msimu huu sisi ndio kwa mara ya kwanza tukahamia uwanja mwingine na wao wakabaki uwanja mwingine. Yaani jambo jipya hapa katika mpira wetu ni sisi na wao kutumia viwanja tofauti. Lakini sisi na wao kutumia uwanja mmoja ni jambo ambalo limekuwa kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo si jambo jipya sisi na wao kutumia uwanja mmoja. Mwanzoni mwa msimu sisi tuliuchagua uwanja wa KMC kuwa ni uwanja wetu wa nyumbani baada ya kujiridhisha kimazingira yote, kwa maana ya mazingira ya kiuchezaji, kwa maana ya technical issues na mazingira mengine ya nje, kwa maana ukaribu na vitu kama hivyo, tukajiridhisha kwamba KMC ni sehemu sahihi sisi kwenda kuchezea mechi zetu, na wenyewe wakachagua uwanja wa Azam Complex. Yamewanyela huko walipo, yamewashinda. Sisi tunatumia neno Wasukuma, yamewanyela. Yamewanyela huko uwanja wa Azam Complex, na sasa wamehamia uwanja wa KMC. Sisi kwetu kama Simba Sports hatuathiriki kwa namna yeyote ile, na hili ningependa kuzungumza ili mashabiki wa Simba watulie. Sisi hatuathiriki kwa namna yeyote ile, na wala hatuna mashaka kwa namna yoyote ile kutumia uwanja mmoja na wao. Hatuathiriki kwa sababu kwanza ratiba yetu haitabadilika kwa vyovyote vile, kwa sababu sisi tupo katika mstari wetu. Lakini kama haitoshi, kama wanafikiria kuja kutumia uwanja mmoja na sisi ni kutukomoa, hilo ni moja kati ya wazo la hovyo sana ambalo wanalifikiria. Sisi tuko imara sana na sisi tuko madhubuti sana. Tumejipanga na kujidhatiti vilivyo kuhakikisha kwamba hakuna kitu kinachotuathiri. Na lazima watambue kwamba mwathirika namba moja wa wao kuhama uwanja ni wao wenyewe. Kwanza ratiba zao za mechi lazima zipanguke. Kumbuka KMC hakuna taa. Manake watalazimika na wao kuanza kucheza mechi zao saa 10. Sijui umeelewa eh?
Saa 10 ndo muda tunacheza sisi huo.
Kama itakuwa ni mechi ya siku moja, manake wao watacheza saa 6 ama saa 8. Yes, sisi ratiba yetu inabaki vile vile saa 10 mechi ya Simba Sports inaanza. Kwa hiyo sisi hakuna kinachoathirika. Kama wanakuja kwa football issues hakuna shida, kila mmoja atatumia uwanja wa KMC na ataondoka. Kama wanakuja kisharishari, niwaambie tu ya kwamba wanasema kuna msemo mmoja unajifanya msanii kwenye jumba la sanaa. Alisema Afande Sele. Kwa hiyo kama wanakuja kisharishari watatukuta. Na mimi niseme ya kwamba tutapambana nao kwa kadri tunavyoweza, lakini ni watoe hofu mashabiki wa Simba, wasiwe na hofu wala wasiwawaze. Sisi tuangalie mipango yetu, tuangalie mechi zetu. Na niwaambie mashabiki wa Simba kwamba tuko imara mno na tuko macho kweli kweli. Hakuna yeyote ambaye anaweza akaingia na kuivuruga Simba Sports kwa hapa ambapo tumefikia. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka, tunawakaribisha KMC. Wamekuja kwa matashtiti, kwa mbwembwe nyingi, lakini ni utoto of course. Ni utoto ambao wamekuwa wakifanya hizo movement za kitoto, wamekaa katikati ya uwanja, wamebongoka. Ni mambo tu ya kitoto ambayo sisi kwa namna yoyote ile hayawezi kutuathiri hata kidogo. Tumejipanga kuhakikisha kwamba Simba yetu inakaa stable. Mimi niwaombe wana Simba kwamba tujiandae. Ligi itakaporejea, tukamaliza mechi yetu ya kombe la shirikisho, tutakaporejea katika uwanja wetu wa KMC, waje kwa wingi kuja kuisapoti Simba yao. Tuko mpaka sasa tuko vizuri sana.
Tunaongoza ligi na hii haijaja kwa bahati mbaya na wala haijaja kwa sababu tunatumia uwanja fulani. Hii imekuja kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao. Hata wao haijaja bahati mbaya kupoteza mechi mbili, na hawajapoteza mechi mbili kwa sababu ya uwanja. Wamepoteza mechi mbili kwa sababu timu yao haiko sawa sawa. Kwa hiyo hakuna kitakachobadilika. Uwanja KMC hauwezi kurudisha nyuma umri wa mchezaji. Yaani wale wazee wamewahamisha tu kutoka Azam Complex wamewaleta KMC. Hakuna kitakachobadilika. Na kama haitoshi mechi za KMC ni saa 10 jua kali. Kwa hiyo wamekuja kwenye mateso makubwa zaidi. Wanasimba watulie, watuamini, tunaendelea kuilinda Simba yetu.
Mara ya mwisho tunazungumza mimi na wewe hivi, ulisema kutokana na msimamo wa ligi ulivyo, kila mtu ashinde mechi zake. Yaani kila mtu ashinde mechi zake. Hilo gepu la pointi 2 wala tusiliwaze wala tusijali. Vipi? Mambo bado yako vile vile au kauli imebadilika?
Ya, tulisema ya kwamba gap la pointi 2 linatupa nafasi kubwa kwamba kila mtu ashinde mechi zake, alafu tutakapokutana round ya pili ndipo tutaamua nani akae juu kileleni. Bahati nzuri ya kwamba gap sasa ni pointi 1, na hiyo pointi 1 ni sisi ndio ambao tuko nao. Kwa hiyo sasa tunarudi pale pale, kila mtu ashinde mechi zake. Tutakapokutana tutaamua nani akae juu zaidi. Kwa hiyo kwa sasa sisi tunachoangalia ni kushinda mechi zetu. Lakini niseme neno moja. Kwa sasa tulikofikia, ili Simba kuwa bingwa anahitaji kushinda mechi zake tu
Bila kumwangalia mwingine.
bila kumwangalia mwingine. Kwa sisi katika mechi 20 ambazo zimebaki tunatakiwa kushinda mechi zote. Tukishinda mechi zote manake Simba automatic anakuwa bingwa kwa alama moja zaidi. Kwa sisi wana Simba tujikite zaidi kwenye kuiangalia timu yetu.
Haiwezi kuwa moja, sitakuwa tushamfunga na yeye.
Itakuwa 4. Kwa hiyo sisi Simba sasa hivi tuiangalie zaidi timu yetu, tuipambanie zaidi timu yetu, sababu sisi tuko ahead. Yaani kwa mfano kama mnakimbia marathon, yule wa mbele hawezi kuhangaika kumwangalia wa nyuma na yeye anachopaswa kufanya ni kuendelea kukimbia, ni kuongeza spidi, kwa sababu tayari yuko mbele, ana faida ya kushinda mbio husika. Kwa sisi ni jukumu letu kuendelea kukimbia tu, yaani sisi ni kukimbia tu, ni kuendelea kushinda tu mechi zetu. Ligi ikimalizika tumekusanya alama za kutosha, mnyama anakwenda kuwa bingwa inshallah.